Siku mbili baada ya kisa cha korona kutangazwa Turkana, maafisa wa afya Turkana wamewasihi wakazi wasiwe na hofu, kwani wizara hiyo imejipanga vilivyo kukabiliana na janga hilo, na wamesema wanapata changamoto kuhakikisha watu wanatii masharti ya kukaa umbali wa mita 1 baina yao.
Bado angalau mambo kuhusu COVID-19 imeenea, lakini bado tuko na changamoto ya watu saa zingine kurundikana pamoja, na unapata watu bado wanakaribia. Na pia tumewahimiza bodaboda aweze kuweka na kuvaa masks.
Kulingana na Jane Ajele, waziri wa afya Turkana, tayari kaunti ya Turkana imeagiza magwanda ya wahudumu wa afya kuvaa wanaposhughulikia wagonjwa, akiongeza kuwa bei ya magwanda hayo ni ghali sana katika masoko ya ulimwengu.
Tumenunua around 100 PPs na ingine bado zinakuja. Unajua tunaongojea orders kutoka KEMSA zinakuja polepole. One ina cost 7,000.
Mbali na hayo, afisa mkuu wa afya Eloto Abok anasema tangu virusi vya korona vitangazwe duniani, kupata barakoa ya wahudumu wa afya sokoni haijakuwa rahisi.
Ilihali mbeleni mask moja ilikuwa shilingi 5, mask moja saa hizi ni shilingi 110 ama 125. Lakini tukiongea hivi pack moja ya masks ambayo ni 50 ni ghali sana, bei ni 5,500 hadi 7,000.
Kwa sasa shughuli za vipimo zinaendelea kuimarishwa katika mipaka ya Turkana ikiwemo Kainuk, Lokiriama mpakani mwa Kenya na Uganda, Kibish mpakani mwa Kenya na Ethiopia na Nadapal mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini.
Kwa Turkana nzima tuko na 18 sites ambayo inafanya screening. Ukiingia katika wilaya ya Turkana, Kainuk, utapata kuna officers wa health wako hapo wana screen ile watu wanatoka from Kitale, Nairobi, wote wanakuwa screened na wanachukua all information.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge inayochunguza matayarisho ya kaunti kuhusu korona, ambaye pia ni mwakilishi wadi wa Turkwel, Stephen Edukon, ametaka serikali iweke mipango kabambe kuzuia wakimbizi walioko kwa kambi ya Kakuma na Kalobeyei waache kukusanyana kwa pamoja na kushiriki hafla za mazishi.
We realize the problem, there is some order in the refugee camp. But the only disorder that is there is that it is a problem to observe 1 meter distance because of the population within the refugee camp.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.